La Mungu ndani yako, wanaona danger, hatari, huyu jamaa hatari. Ndiyo maana wanakusingizia hili, na mambo ya kukusingizia yako mengi yanakuja. Hilo walilokusingizia juzi ni dogo. Lile singizio, ule umbea uliorushiwa juzi cha mtoto, ukilinganisha na lile zengwe linalopikwa kwenye majungu ya giza ya fitna, linapikwa zengwe utupiwe, lakini wewe waache walete zengwe lao. Kila zengwe litakupigisha hatua kali zaidi kwenda mbele. Bwana Yesu akamletea zengwe kwamba akamtukana kuhani mkuu. Bwana Yesu akamletea zengwe kwamba amesema atalivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu. Wakamletea zengwe kwamba amekufuru, amejiita yeye ni Mungu. Wakachoka, kila zengwe analihepa, anaendelea mbele. Wakasema zengwe la mwisho ni zengwe la mauti, tumuuze, tumuuze. Arapi wake mmoja anapenda maokoto, anaitwa Yuda Iskariote, amuuze baba yake. Arapi akaenda kuongea na jamaa, bwana nataka maokoto. Wakamwambia shilingi ngapi? Akasema bei sio mbaya sana, vipande 30 vya fedha. Akapata maokoto. Yesu akasema hata zengwe la mauti nitalikwepa. Wakamkamata wakifikiri wamemmaliza, wakamsingizia wakafikiri wamemmaliza, wakamsulubisha wakafikiri maisha. Nataka nikwambie, aliyepewa jukumu hafi mpaka jukumu lake amelikamilisha. Ukiona amesema imekwisha, maana yake kazi imemalizika. Mwangalie mwenzako, mwambie.